Saraita min haramin laylan ila harami kama sara albadru fi tajin min adh-dhulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausain lam tudrak wa lam turami wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha war-rusuli taqdima makhdumin ala khadami wa anta takhtariqu sab'a at-tibaqa bihim fi mawkibin kunta fihi sahibal alami wa qila kullu nabiyyin 'inda rutbatayhi wa ya Muhammadun hadha al-'arshu fastalim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibi at-taj wal mi'raj wal buraq wal alam دافع البلاء والوباء والمرض والكحت والعلم. اسمه مرفوع مكتوب مشفوع منقوش في اللوح والقلم. يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب العالمين. Masada mlokuwa hapa, wanazuoni wetu, mashehe zetu, maasatidha wetu, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa hakika kama mlivyosikia, tuko katika mwezi mtukufu ambao kulitukia tukio tukufu likambeba bwana mtukufu kutoka mahali patukufu hadi mahali patukufu na akafika paka mahali patukufu zaidi. Nao ni mwezi wa Rajab ambao Mwenyezi Mungu aliyataja katika Qur'ani, miezi minne mitukufu, na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaelezea, wa thalathatun mutawaliyatun, matatu yanayofuatana akayataja, wa Rajab Mudhar ambao uko peke yake. Na katika kile tukio tukufu hapa ni Isra na Miraj, na mahali patukufu ni saraita min haramin laylan ila harami, alitoka haram mpaka kwenda haram. Kisha wabitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausain lam tudrak wa lam turam, alifika mahali ambapo hakuna kiumbe aliweza kufika. Huyu ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha ma yakunu illa li sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia mwezi huu, siku hii na tukio hili limefungamana sana na Masjid al-Aqsa, na ningependa leo kuanza mwangazo wa leo tuanzie kutoka Masjid al-Aqsa na Biladu Sham. Kwa hakika hapa ni pahala patakatifu, ni pahala palebeba mitume wingi. Pale Nabii Allah Zakaria alipomuingilia Nabii Allah Sayyida Maryam akamwambia anna laki hadha, alipomuingilia katika mihrab akamuuliza, hizi riziki umezitoa wapi? Akamwambia dhalika fadlullah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Pale mihrab ilikuwa ni ndani ya Masjid al-Aqsa. Bila shaka ni pahali patakatifu sana, ni pahali alipozaliwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Na tukiongelea hapa tutaongelea muktadha miwili. Muktadha wa kwanza ni sera na historia ya Mayahudi, tutaongelea na ahadi ya makanisa yaliyokuwa huko, tutaongelea na historia yao na uhusiano wao baina yao na Wakristo. Na muktadha wa pili tutaongelea vita vilivyokuwa virefu katika historia ya wanadamu, ambapo ni vita vya Warumi na Wafursi, maarufu Roman Persian Wars. Yote haya tutayagusia. Tukiangalia muktadha wa kwanza, ilianza mwaka 70 baada ya Nabii Allah Isa. Wao walidai kuwa walimuua Nabii Allah Isa, lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuthibitishia kuwa ni urongo. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Asema yale maneno ya Mwenyezi Mungu kuwa walimuua al-Masih Isa ibn Maryam rasulullah ilikuwa ni uongo, wamemzulia, hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini waliletewa mfano wake wakamsulubu. Na hawa ni Mayahudi, yatuonesha namna walivyokuwa waovu. Na kwa historia tukiwasoma tuwaona uovu wao. Mtume Mwenyezi Mungu akitueleza, inna ashadda an-nasi adhaban yawma al-qiyamati man qatala nabiyan au qatalahu nabiyyun, katika watu waovu Huwa wawekewa zile adhabu zilizokuwa mbali zaidi, na Mtume atufundisha hapa kwamba adhabu kali kwa wale wenye kuua mitume na wale wenye kuuliwa na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni Mayahudi walimuua Nabii Allah Zakaria, wakamuua Nabii Allah Yahya, na wakajaribu kumuua Nabii Allah Isa, lakini Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muujiza yake akawaletea mfano wake kutuonesha kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu ni hapa hapa. Miaka 70 baada ya Nabii Allah Isa, Warumi waliingia chini ya uongozi wa Cyrus, wakaingia na wakuwavamia, waliua zaidi ya watu milioni 1.1, na waliobakia walikuwa kama 100,000, walichukuliwa na wakafanywa ni watumwa, maslaves. Lakini wale waliouliwa, wale waliokuwa hai walitamani kuwa wao ndio waliouliwa kwa ajili ya zile adhabu walizopata. Ilikuwa ni adhabu kali sana. Wengine walichukuliwa wakapelekwa Misri kwenye kuchimba madini, wakawa wanachimbishwa madini, hakuna mshahara, wewe ni kula na kufanya kazi, kula na kufanya kazi. Ndio maana wakatamani kufa. Na wengine wakachukuliwa wakafanywa gladiators. Hawa gladiators, wajua Warumi walikuwa na kitu kinaitwa Roman Circus. Alikuwa kuna makawanja wanawachukua wale mapiganaji ambao wanaitwa gladiators, wanapigana wao kwa wao, haondoki hapo mpaka mmoja wao amefariki. Wewe fikiria, unaingia mahali unajua hapa mimi nikitoka niweza niwe nimekufa ama nimeua mtu. Angalia adhabu waliyopatiwa. Na hii Mwenyezi Mungu tuonesha kwamba adhabu yake ni hapa hapa. Walipoua mitume na Mwenyezi Mungu awaletea adhabu kupitia Warumi. Warumi wakaingia na kuwavamia na kuwaua. Kwa hivyo sasa hii ile biladu Sham ilikuwa chini ya uongozi wa Warumi. Dola yote ilikuwa ishapanuka, Warumi washaichukua. Hapa Warumi ndio walikuwa wana nguvu kuliko dunia nzima. Na wakaendelea, ikifika mwaka wa 130 wakaugeuza ule mji wa biladu Sham, wakaufisidi na wakaufanya kama Ailia. Ailia ni waliugeuza kama mji wao, kwa sababu wao walikuwa ni wapagani, wanaabudu miungu mingi, wanaabudu jua, wanaabudu Jupiter, wakawajengea makanisa yao hapo. Na ikiendelea ikifika paka mwaka wa 300 walikubali Ukristo. Lakini Ukristo huu ni kinyume na ule Ukristo wa Nabii Allah Isa alayhi salam. Walibadilisha, wakaongeza vitu vao. Hapa sasa Nabii Allah Isa alikuwa amefanywa kama Mungu, kwa sababu ule Ukristo wao uliingiana na unafanana na upagani wa Kirumi, na wakaendelea hivyo mpaka ikafika miaka wa 325. Hapo sasa wakachukuliwa, wakakubaliwa wale Mayahudi kurudi tena, na kidogo wao wakakubaliwa kukaa, lakini walikuwa wakubaliwa kuja mara moja kwa mwaka. Na mbeleni tutaongelea, tutaona namna hao waliokubaliwa kukaa watakapopindua serikali ya Urumi iliyokuwa hapo. Na hii ni kuonesha namna Wayahudi walivyokuwa wakigeuka watu. Na tukiangalia muktadha wa pili ambao ni vita vilivyokuwa virefu katika historia ya mwanadamu, vita vya Warumi na Wafursi. Hivi vita vilianza toka wakati wa Nabii Allah Zakaria. Ukifikiria wale mitume waliokuwa ndani katika hivi vita waliopatikana katika wakati huu Nabii Allah Zakaria mpaka Nabii Allah Yahya, ikafika mpaka wakati Nabii Allah Isa. Na vita hivi vilivyomalizwa, vilivyoisha, ni pande zote mbili kushindwa na Waislamu. Subhanallah, ukiangalia pande zote mbili, Wafursi watashindwa na Waislamu na Warumi pia watashindwa na Waislamu. Na zote hizi initiatives zilianzishwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale mwaka wa 7 alipotuma ile barua kwenda kwa Kisra. Na hivi vita virefu sasa ukiangalia ilipofikia karibu na wakati wa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mayahudi watajiunga na nani? Manake hapa alikuwa ni aidha ujiunge katika dola mbili, Warumi ama Wafursi. Na Warumi walikuwa washakubali Ukristo. Na Warumi ukiangalia washakubali Ukristo. Wafursi wao walikuwa ni upagani, walikuwa ni watu hawana dini, hawana mbele, hawana nyuma. Lakini Mayahudi na chuki yao waliwachukua Wafursi wakawafanya ndio ndugu zao kwa mambo mengi sana. Ndio Sayyidina Ibn al-Abbas akisema waqalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab wa nasi Qur'ani. Asema hawa wanapingana, lakini wale wanaowapinga ni thibitisho katika vitabu vyao. Warumi wao ni Wakristo, Warumi wao ni Wakristo, wanampinga Nabii Allah Musa, na katika kitabu chao yeye ni thibitisho. Ukiangalia Wakristo wao ni watu wa Nabii Allah Isa alayhi salam, na wanampinga Nabii Allah Musa, lakini Nabii Allah Musa ni thibitisho katika kitabu chao. Wahum yatluna alkitab, wao waijua haki lakini bado waipinga. Na ndo kawaida hawa.
Mayahudi kawaida yao ndio hivyo. Mpaka pale Nabii Allah Musa alipowavukisha kutoka kwa Firauni, akamwambia Nabii Allah Musa, tuundie Mungu kama huyu. Jamani, nyinyi mtoka kuokolewa na Firauni, mumeonesha miujiza, bahari imepigwa ikapasuka, bado nyinyi mnataka kuabudu Mungu kama huyo? Subhanallah, hii kutuonesha thibitisho uovu wa watu kama hawa. Na sasa tukiendelea tutaona tutafika mahali na tutaona sasa tukifika mahali kuna viumbe watu wawili watajitokeza katika historia. Kiumbe wa kwanza ni Kisra, ambaye huu ulikuwa ni mfalme wa Wafursi. Huyu ndo atafikisha ile dola ya Kifursi katika nguvu za kileleni, maarufu kama Khosrow wa pili. Babake, babu yake ndo alikuwa ni Khosrow wa kwanza. Sasa yeye ndo alikuwa ni mjukuu, yeye ndo alikabidhiwa na mamlaka, na ni mtu alikuwa na nguvu sana, alikuwa na uwezo sana. Mtume Mwenyezi Mungu mwaka wa 7 baada ya Hijra alimpelekea barua, akaichukua ile barua na kuijibu vibaya sana. Akasema, vipi huyu ambaye hana jeshi, hana mali, hana chochote, mimi nitakuwa chini yake? Haiwezekani kabisa. Ukiangalia hii historia, alikuwa na zaidi ya kasri 500, 500 palaces around the world. Wewe ukiangalia dunia mzima sasa hivi, ukiangalia president mwenye kasri nyingi ni moja tu ama mbili, anapewa White House ama State House basi, lakini yeye alikuwa na zaidi ya kasri 500. Kunao mpaka sasa hii Madainu Kisra iko, ukienda athari zake mpaka sasa hizi zimebakia zaidi ya karne ngapi, bado ziko zile athari zake. Na pia ukiangalia mtu wa pili atakayejitokeza, huyu Kisra alizaliwa mwaka mmoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kukawa na mtu wa pili aliyejitokeza katika historia wakati wa kuja kwa Mtume Mwenyezi Mungu ambaye akiitwa Heraclius. Heraclius yeye alikuwa ni kiongozi wa Warumi. Alizaliwa pia wakati mmoja. Na subhanallah, ule ule mwaka Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopokea wahi, ni ule ule mwaka Heraclius alichukua uongozi. Huyu Heraclius ilipofika mwaka wa 610 alifanya mapinduzi, aliipindua serikali na yeye kuchukua uongozi. Na kawaida wakati wowote watu wakigawanyika ndio wakati udhaifu unapatikana. Kwa ajili wao kwa wao wakipigana ndani kwa ndani, zile nguvu zao hupungua, watu wanajigawanya wao kwa wao. Na Kisra alijua kitu kama hichi, na alijua sasa hii ndio wakati mzuri sana wa kuwavamia. Kwa hivyo hii ni vipindi vya vita, divide and rule. Na watu wote ukiangalia katika historia, fall of the Ottoman Empire ni divide and rule. Watu wanagawanyika, wanagawanywa na wengine wanakuja wanawatawala. Afrika pia tumefanya hivyo hivyo, tumegawanywa na watu wakachukua uongozi. Afrika ni state moja, lakini tumefanywa nchi ya 54. Ukienda Amerika, wao ni nchi 50, lakini wameita United States of America. Na ukijaribu kufanya hivyo kama Muammar Gaddafi, tumeona matukio, si mahala pake pa kutaja, lakini kuwaonyesha kwamba mahali yoyote watu wakigawanyika, watu wakaingia na kuwavamia. Sasa Kisra alikuwa ni mtu shupavu sana kivita. Alipoona kwamba hawa watu sasa washagawanyika, akaona ndio wakati maalum wa kuwaingilia. Lakini Heraclius naye akamwambia, akatuma mazawadi, akatuma na representative wake, manaibu wake, wakaenda kuongea na yeye, lakini Kisra akamwambia hakuna, mimi nitakupiga vita mpaka nichukue kiwanja chako chote. Sasa hapa alikuwa ni vita baina Wafursi na Warumi hapo mwaka wa 610, hapo Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapokea wahi. Wakajaribu kuingia Istanbul, lakini Istanbul hapo ndio ilikuwa headquarters, hapo ndio ulikuwa ni mji mkuu, capital. Wakajaribu kuwapiga lakini wakashindwa. Lakini kila muda ukiendelea, ujue wale wadhoofika, Warumi wadhoofika, wakaingia Dimishk, wakaingia biladi Sham, ukiangalia katika ile map ya Syria chini kule mwanzo ukiingia unapanda ni Dimishk. Wakaingia mwaka wa 613, miaka mitatu baada ya Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumilizwa, Dimishk ilianguka ikachukuliwa na Wafursi. Dola ya Dimishk ikachukuliwa, ikaendelea, ikapanda, wakapanda mpaka Homs, wakachukua Homs pia. Ilipofika mwaka wa 614 wakachukua mpaka Halab, Aleppo, wakaichukua yote. Na ilipofika mwaka wa 615 ndio ilikuwa biladi Sham yote ishachukuliwa. Hapo ni miaka mitano baada ya Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata wahi. Ukiangalia namna historia inavyoendelea, hao walikuwa Warumi ndio Wakristo, wao wadai kwamba wana tauhidi, waabudu Mungu mmoja. Sasa Abu Jahal alipoona kitu kama hichi, Na hapo ndo mwaka huo huo mmoja kina Sayyidina Ammar bin Yasir radhiallahu anhu warda, wazazi wake wauliwa kifo kibaya sana, na ndo mashuhada. Huo mwaka sasa pia Mtume aliwapeleka masahaba hijra, akawapeleka Habasha huo huo mwaka wa 615. Kisha wakaingia. Abu Jahal alipoona hivi akamwambia, nyinyi mnapozuka na tauhidi na mnajifanya na Mungu mmoja na mtume wenu, jinsi mnapozuka na tauhidi ndio jinsi Warumi ambao pia wajifanya wana tauhidi wameuliwa, wanashindwa. Sasa hii Rum walikuwa washapoteza ardhi yao yote, ndio ikashuka ile aya Alif Lam Mim ghulibat rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalbihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qabl wa min ba'd wa yawma yafrahu al-mu'minun wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Ukiangalia hii aya ilivyoshuka, Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu warda alizunguka akawa akisikia raha akiwaelezea wale masahaba na wale makafiri, akiwaambia hii kwa Alif Lam Mim ghulibat rum, wameshindwa Warum. Kisha akasema nini?
وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, kwa muda mchache. Mtume akitafsiri akielezea kwamba fi bid'i sinin ni muda wa miaka 9 mpaka miaka 3 mpaka miaka 9. Sayyidina Abubakar akawa anazunguka ana furaha akiwaelezea. Hapo ilikuwa haiwezekani kivyovyote kihistoria, manake Wafursi hapo wako kileleni, wako na nguvu, haiwezekani. Ni kama sasa hivi useme Syria, Gaza ipigane na Mwamerika, haiwezi kuingia akilini kwamba Syria hana kitu chochote aweze kumpiga Mwamerika mwenye vifaa, mwenye teknolojia, mwenye elimu. Haikuwa haikubali kwa akili ya binadamu, kwa akili zetu haiwezi kubali. Sasa hapo karibu na Isra na Mi'raj kulikuwa na miujiza miwili. Muujiza wa kwanza ni nini? Warumi kuwashinda Wafursi. Watu walikuwa hawakubali, na kuna baadhi ya Waislamu walikataa kitu kama hicho, lakini hapa yathibitisha imani ya Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu warda. Ndio maana Sayyidina Umar akasema, lau uzina imanu Aba Bakr bi imani ummati Muhammad la raja, kwa sababu imani yake iko juu sana. Alipotajiwa tu yeye ndio wa kwanza kuamini na kufurahi na kuelezea watu, akaweka kamari hapo. Kamari bado haijakatazwa, betting bado haijakatazwa, akaweka kamari ngamia 100, ngamia 10. Ubay ibn Khalaf akacheka sana, kina Abu Jahal wakawa wamcheka sana, lakini yeye alikuwa ni mtu thabiti, akaendelea bado na ile kamari yake. Ikaendelea ikafika makati waonekana bado Warumi hali yao yazidi kuwa mbaya, haiwezekani kivyovyote. Ubay ibn Khalaf akamfuata Sayyidina Abubakar akamwambia, wewe sasa hivi utagura, utaenda zako, nataka mimi uniwekee mtu ambaye atanipa guarantee kuwa nitapata mimi ya ngamia wangu. Sayyidina Abubakar akamchukua mtoto wake Abdurrahman radhiallahu anhu warda, akamwambia huyu hapa mtoto wangu atakupa ngamia 10. Na kila vita vikiendelea vazidi kuwa vibaya zaidi. Ilipofika ile siku wapigana vita vya Badri, ndio siku Rumi chini ya uongozi wa Heraclius walifanya mapinduzi, wakaichukua biladi Sham. Kwa hivyo kulikuwa na ushindi mara mbili. Ushindi wa kwanza ni furaha ya Waislamu kushinda vita vya Badri, na ushindi wa pili ulikuwa ni vita ushindi wa Warumi. Warumi wakachukua uongozi chini ya uongozi wa Heraclius. Kwa hivyo ile yale aliyosema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakathibitika. Na hii ataka imani, ndugu zangu, ataka imani ya hali ya juu sana. Na kama tulivyosema nyuma, hizi vita vya Wafursi na Warumi vitaisha pale Waislamu watashinda pande zote mbili. Ukiangalia huku upande wa kulia, Iran, Iraq, Afghanistan, huku kote alikuwa kumechukuliwa na Wafursi. Na ukiangalia upande huku wa kushoto, ukiangalia kwa ile maps, ukiangalia huku Bilad Sham, Syria, Afrika, ukiangalia Andalus, Spain sahihi, Europe huku juu huku chini, yote ilikuwa ni ya Warumi. Sasa hapo kulikuwa kuna pande zote mbili, na hao walikuwa wamepigana kwa muda mwingi sana. Sasa wameanza kupungua, ndio Mtume mwaka wa 7 akatuma ile barua akamwambia Kisra asilimu, lakini Kisra akakataa. Ilipofika mwaka wa 8 Mtume aliwapeleka masahaba jeshi la watu 3000 katika vita vya Mu'ta. Aliwachukua masahaba akawaambia nendeni. Masahaba kufika kule waliwachukua, waliwaona Maghasani watu wamekusanyika kwa Nurul Yaqini yasema watu 100,000, na wakaongezeka Warumi watu 100,000. Wewe sahihi tasawur kwa akili yako, vita kwa watu 3000 na watu 200,000, lazima wewe utaingia na hofu.
Masahaba wakababaika, hawakujua cha kufanya, wakaanza kusema wao kwa wao, tumchukue mjumbe tumpeleke kwa Mtume Mwenyezi Mungu tumuelezee habari. Lakini katika wale viongozi watatu waliowekwa, mmoja alikuwa ni shair Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha akawaambia, ya qaumi wallahi inna alladhi takrahuna huwa ma kharajtum lahu, awaambia nyinyi, akaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba kile mnachokichukia, kile mnachokiogopa ndio kile mlichotoka kwa ajili ya hicho. Kharajtum, akawaambia kharajtum tatlubuna shahada, nyinyi mmetoka mwatafuta shahada. Awaambia wa nahnu ma nuqatilu biadadin wala biquwwatin wala bikathratin, sisi hatupigani kwa idadi, hatupigani kwa nguvu, hatupigani kwa wingi. Wa nahnu ma nuqatilu illa bihadha ad-din alladhi akramana Allahu biha, sisi tutapigana kwa hii dini ambayo huu mwenye mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuneemesha. Fa inma hiya ihda al-husnayayn, akaambia sisi tutapigana kwa mambo mawili, imma shahada wa imma dhuhur. Sisi imma tupate shahada tuuliwe, ama tupate ushindi. Angalia namna masahaba walikuwa wana imani. Mtume wa Mwenyezi Mungu amemweka shair, awaambia wale wafikiri masahaba walikuwa hawajui kwamba wakifa watakufa mashahada, wanajua, lakini ni ile kukumbushwa, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, anawakumbusha ili wapate kunufaisha waumini. Masahaba wakaingia kupigana vita vao, vita vikaendelea, vita vikaendelea mpaka akauliwa Zaid bin Harith. Alipouliwa Zaid bin Harith, akachukua bendera Jaafar bin Abi Talib. Watu 3,000 kwa watu 200,000. Ingekuwa mimi na wewe, ingekuwa sasa hivi tushakimbia kitambo, lakini masahaba walikuwa na imani. Hiyo ndio tofauti yao na sisi. Na sisi hatuna hadhi ya kuwaweka masahaba, hakuna kitu cha kuwaambia masahaba kwa sababu ya ile imani yao na takwa waliokuwa nao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vita vikaendelea, Sayyidina Jaafar akachukua ile bendera. Alipochukua tu ile bendera kama kiongozi, akawaambia nini? Ya habadal jannatu waqtirabuha tayyibatun baridun sharabuha warumu rumu qad dana adhabuha kafiratun ba'idatun ansabuha alayya idh laqituha dirabuha. Awaambia, awaeleza kwamba pepo hii nzuri, waqtirabuha, na ukaribu wake. Akaeleza maneno yaliyokuwa mazito sana. Lau mimi na wewe tungekuwa nyuma yake tungepata hamu na tungepigana zaidi. Ambia mimi warumu rumu qad dana adhabuha, warumi kama warumi adhabu yao ishafika, mimi nikiwapata ni kuwapiga. Na vita vikaendelea mpaka Sayyidina Khalid bin Walid akachukua uongozi na wakashinda, wakapata mpaka ghanima, kwa kisa kirefu ambacho kishaelezwa na wanazuoni wengi. Lakini hii ni kuwaonyesha kutasawur namna masahaba, Mtume Mwenyezi Mungu ndo alianzisha hivi vita, aliwapeleka wapigane na wakapata ushindi, na hii ndio vita vilivyowapa nguvu masahaba. Waliona wao jeshi la watu tatu walishinda jeshi la watu 2,000, la watu 200,000, wakapata himma sana. Na sasa hii tukiingia katika Isra na Mi'raj, mwaka mmoja Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipata dhiki sana, alipata huzuni sana kutoka kwa makafiri na Wakristo. Mwaka ulioamkuliwa kama Amul Huzni, alikufa mama yetu Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardha, ambaye alikuwa akimpa himaya akitoka kwenye dhiki za da'wa na kutukanwa na makafiri, akija zile dhiki zote Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardha alikuwa akimtolea, akimfariji. Na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia mwaka huo huo ndo alifariki ammi yake ambaye alikuwa akimpa himaya ya nje dhidi ya makafiri, ambaye ni Sayyidina Abu Talib radhiallahu anhu wa ardha. Kuondokewa kwa hizi nguzo mbili ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu ni tabu kubwa sana. Alikuwa hana mtu wa kumtetea nje na hana mtu wa kumtetea ndani, alikuwa sasa amebakia peke yake. Akaondoka Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda Taif. Alipofika Taif akaona watu watachukua ile risala yake, watu wakampokea, wakamshajii. Lakini alipofika pale alipata kinyume. Wazee walimtupia maneno, vijana walimpiga mawe, mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu miguu yake ile mitakatifu ilitokwa na damu. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakimbia katika bustani moja, ndio ikashuka ile aya, wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun.
Akamwambia wewe subiri mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika subra yako hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usiwe na huzuni kwa yale vitendo wanavyovifanya. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaomcha Mwenyezi Mungu, yuko pamoja na wanaotenda mema. Kisha ndio ikashuka ile aya, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Na mahali ikitumika subhana, Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi akifasiri katika kitabu chake Mu'jizatu Isra wal Miraj asema subhana maana yake tanzih, ay tanzihu Allah azza wa jalla an an yakuna lahu mathila, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitakasa kwamba yeye hana mfano, hakuna mtu ana mshabaha wake, fi sifatihi wa af'alihi, kwa sifa zake na vitendo vyake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafananishi na mtu wote katika dhati yake, katika sifa yake, katika kila kitu chake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasikia na wewe unasikia, lakini kusikia kwako si kama kusikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yupo na wewe upo, lakini kuwepo kwako na kuwepo kwa Mwenyezi Mungu ni tofauti, huwezi fananisha kabisa. Ndio pale akasema maana yake hapa ni kuwa Mwenyezi Mungu anakifanya kitendo hapingwi na sheria, kwa sababu yeye ndiye anaiweka sheria. Mwenyezi Mungu akipata kitu hapingwi na sababu, kwa sababu yeye ndiye anazijalia zile sababu. Tukiangalia yeye katika mitume yake aliyabadilisha yale mazingira ili kutimiza miujiza ya mitume wake. Angalia pale Nabii Allah Ibrahim aliposhikwa na makafiri, alisema nini? Sifa moto yake ni kuchoma. Aliposhikwa hakumjalia aondoke, hakumjalia, hakumpaisha, wala hakumjalia wasimuone, akamuacha wamshike, wakamtia paka kwa ule moto. Kisha akawaambia nini? Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Akawaambia ule moto uwe baridi uwe salama kwa Nabii Allah Ibrahim. Aliondoa ile sifa ya kuchoma ya moto kwa ajili ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Na haya ndio miujiza Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho anaweza fanya mwenyewe. Na ukiangalia pale kundi la Nabii Allah Musa alayhi salam walipofika mahali hakuna mbele wala nyuma, mbele kuna bahari na nyuma kuna watu, walisema nini? Inna lamudrakuna, hakika sisi tushapatikana, sisi tushashikwa, hakuna penye tuweza kutoka. Hiyo ni akili ya mwanadamu, kwa sababu hawajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitendo vyake viko nje ya akili ya mwanadamu na nje ya uwezo wa mwanadamu. Lakini Nabii Allah Musa aliwaambia nini? Inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi niko na Mola wangu ataniongoza, Mola wangu ataniongoza, atanilinda. Kwa ajili alikuwa na imani, alijua ile mipaka ya Mwenyezi Mungu na nguvu yake. Kisha ikashuka fa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra fanfalaq. Akamwambia Sayyidina Musa, akashukishiwa wahi, akaambiwa piga ile bahari. Ilipopiga nini, ilifanya nini? Ilipasuka. Hii ni kuonyesha vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havipingwi na sheria na havipingwi na sababu yoyote. Yeye ndo anaweka sheria na yeye ndo anaweka sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikija mahali popote subhana ni kuonesha kwamba ni kitu anachoweza kufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Siri ya kuumba iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia mwanzo wa wakati mpaka mwisho wa wakati na mpaka dunia itakapoisha, hakuna mtu ataweza kuvumbua siri ya uumbaji isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hapa atuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyompeleka. Subhanalladhi asra bi'abdihi, kile kitendo cha rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfanya yeye ndio mja wake, si mtume, si nabii, si rasuli, ni mja wake, kuonesha kwamba kitendo kile kilifanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna nguvu ya mja iliyoingia hapo, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiendelea, tukiingia pale katika hadithi ya Sayyidina Anas bin Malik akielezea kwamba mtume asema furija an sakfi baiti wa ana bi Makkah, kwamba ile ilitoka mwanya katika nyumba ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya riwaya asema alikuwa katika nyumba ya Sayyida Umm Hani ambaye alikuwa dadake Sayyidina Ali radhiallahu anhu warda na Sayyidina Jaafar bin Abu Talib, alikuwa nyumba yake. Sasa ile ilipasuka, ilitoka mwanya, fanazala Jibril, Jibril akashuka, faraja sadri, akamfungua kifua chake, akaja bitaslim min dhahabin, kwa sahani ya dhahabu, na akamchukua kile kifua chake na kumsafisha na maji ya Zamzam, bima'in Zamzam, akamsafisha kifua chake. Mara ya kwanza kufunguliwa kifua Mtume Mwenyezi Mungu alipokuwa kijana, pale alipochukua akatoa pande la damu, akasema nini?
Asema hii ni hadhu shaitan. Lakini mara hii ya pili alimfungua kwa kumuingiza kitu ndani yake, ambayo ni vitu viwili, vitu ambavyo mwanadamu hawezi kutosheka navyo, ambayo ni nini? Imani na hikma. Akachukua akamjaza katika kifua chake na akamfunga. Na pia alikuja na Buraq. Katika hadithi pia Sayyidina Anas anasema utitu bil Buraq, aliletewa Buraq Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akasema wa huwa dabbatun abyadun tawilun, na ni mnyama aliyekuwa mweupe na ni mrefu. Kisha huyo Buraki mahali anapoona ndio mahali kwato yake inapotua, na kimo chake asema ni fawqa alhimari wa duna albagh, ni mkubwa, kimo chake ni mrefu zaidi ya nani? Punda, na ni mfupi zaidi ya nyumbu. Huyu nyumbu ni akipatikana farasi na punda, ile mchanganyiko wao huzaa huo. Sasa yeye alikuwa ni kimo cha katikati, na kila anapoona ndio kila pahali Buraka anapotua. Hii ndio namna Buraka alipokuwa na kasi. Akamchukua Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampanda Buraka, na yasemekana kwa sera kuwa si yeye peke yake, yeye si mtu wa kwanza aliyempanda. Manake pale Buraka alianza kuona haya kwa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Jibril akampapasa, akamtuliza, akamwambia hakuna kiumbe kitakatifu zaidi ya huyu ashawahi kukupanda, tulia. Ndio Buraka akatulia. Wanazuoni wengine wasema kwamba ni yule aliyepandwa na Sayyidina Ibrahim na Hajar na mtoto wake kutoka Maka mpaka Jerusalem. Na hii ni kutuonesha utukufu wa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake yeye Sayyidina Jibril ndo alimwambia Mtume, khalaqtu mashariq al-ardh wa magharibaha wa lam ara rajulan afdala min Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Asema alienda mashariki na magharibi, east na west, hajawahi kumuona mtu bora kuliko Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vilivyokuwa hai na vilivyokufa. Hakuna mtu kiumbe bora kama Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamchukua akapanda Buraka, akaruka. Alipofika mahali akamwambia shuka hapo swali. Akaswali. Alipomaliza kuswali akamuuliza hapa ni wapi? Akamwambia hapa ni Taiba. Hapa ndo pale mahali hijra yako ya kwanza itakuwa. Na ndo mara ya kwanza yeye kuswali katika Madinatul Munawwara. Taiba ni Madinatul Munawwara. Sasa yale dhiki yote kwenda mpaka Taif kupata maneno yote alikuwa anamwambia pale unapokutafuta si huko, ni huku. Hawa ndio wako watakupokea, watakuimbia, watakufurahikia, watakupigia makwai. Ndio hao watu wa Taif, wa Madina, watakuimbia, watakupigia. Kwa hivyo maulidi ilianza toka wakati ule, mtume kusifiwa ilianza toka wakati ule, mtume kupokewa ilianza toka wakati ule. Sisi hatuna hadhi ya kumpokea mtume Mwenyezi Mungu, sisi ni kufata ile itibaa, kufata wale walioanza. Akafika mahali pa pili, akaambiwa shuka swali, akaswali. Akamuuliza Sayyidina Jibril, hapa ni wapi? Akamwambia hapa ni Bethlehem, Bethlehem. Hapa ndo mahali alipozaliwa Nabii Allah Isa. Mahali alipozaliwa Nabii Allah Isa palitukuka kwa mtume Mwenyezi Mungu Sayyidul Wujud, kuambiwa kushuka kuswali mahali paka kama hapo. Je, siku alizaliwa mtume? Je, mahali alipozaliwa mtume ni mbabi au la? Kwa sababu yeye ndo Sayyidul Kaunaini wa Thaqalaini wal Fariqaini min urbin wa min ajami. Na akaendelea njiani, asema alimuona Sayyidina Musa radhiallahu anhu warda akiswali juu ya kaburi lake. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, hawawezi kufa wale, ikiwa wale walikufa fi sabilillahi hawafai kuhesabiwa kama wamekufa. Je, manabii? Je, mitume? Tuamini sisi kuwa mitume wako hai na tukimtumia salamu mtume Mwenyezi Mungu kutujibu. Akaendelea, alipofika mahali akaambiwa shuka hapo swali, akaswali, akauliza hapa ni wapi? Akasema hapa ni Turi Sina. Hapa ndio mahali Nabii Allah Musa alayhi salam aliongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ishara na bishara kuwa wewe utafika juu zaidi ya Nabii Allah Musa na utaongea na Mwenyezi Mungu. Wa bittatarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, utafika mahali hakuna mtu ambaye amewahi kufika. Ndio Imam Busiri atueleza maneno yake mazito, maneno yake matamu kumsifu Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia alipomaliza hapo akafika Masjidul Aqsa akatarakai. Baada ya kutarakai, waqaddamatka jamiul anbiya'i biha, mitume wote walimtanguliza Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa waswalishe. Takriban mitume 125,000 walikusanywa hapo, Wasalishwe na Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ishara na kuonesha kuwa hakuna mtu duniani na akhera aliyokuwa bora zaidi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu Mwenyewe. Daraja yake iko juu sana. Na baada hapo akapewa chaguo vitu viwili baina ya maziwa na tembo. Akachukua maziwa akanywa. Jibril akamwambia, alhamdulillahi alladhi hadaka lilfitra. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuongezea kwa jambo, manake ungechagua kombe umati wako wote ungepotea. Na baada ya hapa ndo ile kufika paka Sidratul Muntaha, kufika paka juu, na insha Allah sikusimama hapa isipokuwa ni imtithalul amri.